Samahani Singama.
Bila samahani.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie kama utojali. Unajua kila siku ninapokuona unakuja hapa kazini, natamani nikwambie, ila nakuwa nahofia. Unajua Singama mimi ni handsome. Alafu jinsi ulivyo tena umenivutia sana. Sasa niangalie basi. Kwanza samahani kwa kukusimamisha. Alafu Singama, yani mimi nimetokea kukupenda. Yaani sio kukupenda tu. Nataka uwe mume wangu. Yaani nataka mume wangu. Kama hutojali.
Kwa kweli sijui niseme, kwa sababu sikutarajia kama nitasikia maneno kama haya.
Singama, nikwambie kitu. Nilijua itakuwa ni vigumu kunielewa kwa haraka. Nilijua hilo. Ila sawa, mimi nitakupa muda kufikiria. Ila please naomba usinijibu vibaya.
Kwenye swala la muda utakuwa umenitendea kitu kizuri, na mimi na imani sitokuwa na jibu baya kwako.
Mjomba. Kwema. Salama sana.
Unajua hapa nilikuwa nakuja kwenu hivyo. Wewe wapi tena? Ah, mimi naelekea hivi juu. Sasa mjomba. La kwanza nashukuru. Maana wanasema ya Mungu mengi. Nimepata mtoto. Najua hapo hujanielewa mtoto maanisha. Katika pitapita zangu, kazi zangu, napata kumuona binti. Kiukweli nzuri. Mashallah. Kwa mjomba nilichokifikiria mimi mpaka sasa ni kuingia katika ndoa. Kwa mjomba wangu nahitaji.
Sawa. Vipi huyo mwanamke unamfahamu kiundani? Anaitwa nani na anaishi wapi?
Kumfahamu kiundani ila nimemwona ba na in short anaitwa Somi. Anaitwa Somi na mimi nimemwona ba na in short nimemwona.
Mjomba, najua ukweli unauma lakini acha nizungumze. Mjomba, chuma kilicholiwa na kutu hakifai kuwezekea nyumba.
Mjomba, nikiwa na maana kwamba mwanamke anayefanya kazi baa thamani yake haina tofauti na anayeuza sehemu zake za siri. Mjomba, mwanamke anayeuza sehemu za siri hata elezee hisia zake kuwa kwamba anakupenda, hauwezi kumwamini. Hivi mjomba, unafahamu kwa nini miaka ya nyuma kulikuwa na ubinafsi wa nchi na makabila? Kwa sababu walikuwa wanaepusha mwingiliano wa mila na desturi. Lakini hata hivyo kuna chembechembe zimebaki. Utaona mzinifu anamuoa mzinifu mwenzie na mlevi anaoa mlevi mwenzie. Mjomba, ukilijua hili utalijua na lile. Naomba nikukumbushe mjomba, nilikwambia ukweli nauma, lakini acha nizungumze. Mwanamke aliyekutamkia na kupenda ili umuoe ameshaathirika. Kama nilivyokuambia mjomba, mwanamke aliyekutamkia na kupenda ili umuoe ameathirika kwa pombe na uvutaji wa bangi. Kwa hiyo huwezi jua kwamba kipindi ambacho anakuambia anakupenda alikuwa wakati gani. Mimi naona bora tuendeleze mila na desturi.